Mbunge wa Konde Khatib Said Haji leo amebamba bungeni pale alipouliza swali la wanaume wengi kutokuwa na nguvu za kutosha wakati wa kufanya tendo la ndoa, akiitaka serikali kuchukua hatua za dhati ikiwemo kuwakataza wauzaji wa dawa za kuongeza nguvu hizo. Akijibu swali hilo, naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Daktari Hamisi Kigwangalla amesema hakuna dawa yoyote ya kuongeza nguvu za kiume isipokuwa ni kuwa na furaha pamoja na kupunguza msongo wa mawazo. Naye waziri wa afya Ummy Mwalimu akatumia muda huo kuagiza madaktari wa wilaya na mikoa kuwachukulia hatua kali wale wote wanaouza dawa za kuongeza nguvu za kiume kinyume na sheria na taratibu. Kujua mengi yaliyojiri katika swali hili, fuatana nasi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya wanaume wote wa Tanzania na kwa maslahi ya wanawake wote wa Tanzania, naomba swali langu lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu.
Serikali inatambua uwepo wa tatizo hili, japokuwa hakuna jibu la moja kwa moja la kufahamisha umma ukubwa wa tatizo hili, kwa sababu tendo la ndoa ni tendo ambalo hufanyika katika mazingira ya usiri kati ya wanandoa wenyewe. Kwa wazee, tatizo la nguvu kupungua kwa mara nyingi ni jambo la kawaida, na naomba ieleweke kwamba kwa wanaume, kadri umri unavyozidi kuongezeka, uwezo wa kufanya tendo la ndoa unapungua taratibu. Pia huchangiwa na ukosefu wa afya njema.
Si kila anayetetea matetemeko ya ardhi kama nyumba yake imeanguka, la hasha. Mheshimiwa Spika, hapa kwenye meza yangu nina memo chungu nzima hizi, waheshimiwa wabunge akiwemo Rashid Shangazi, Selasini. Mheshimiwa, wote wakielezea shida ya jambo hili. Hivi sasa kuna utitiri wa matangazo ya biashara ya dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kuna matangazo mengi yanayosambaa nchini kutangaza madawa yanayosaidia tatizo hili, jambo ambalo linaashiria ukubwa wa jambo hili. Sasa Mheshimiwa, je, wizara inachukua hatua gani? Kwa sababu utumiaji wa madawa kiholela unazidisha matatizo ya maradhi. Na kuna kabila moja kila unayekutana naye huko njiani anauza dawa hizi, sijui vipimo hivi wanavipata wapi. Kwa hivyo naomba Mheshimiwa, wizara itoe tahadhari na kuchukua hatua juu ya madawa ya tatizo hili ambayo yanasambaa kila siku ndani ya nchi yetu. Tendo la raha linahitaji furaha, na kuna taasisi ya World Happiness Report imeeleza kwamba Tanzania ni miongoni mwa nchi 10 duniani wananchi wake waliopoteza furaha. Je, serikali miaka 50 ya uhuru, kwa nini bado nchi yetu iko kwenye nafasi ya 10 mwisho duniani kwa kupoteza furaha? Mmekosea wapi?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, majibu kwa maswali hayo muhimu.
Kwanza nianze kukubaliana na Mheshimiwa Khatib Said Haji kwamba kwa hakika tendo la raha linahitaji furaha, na ni kwa msingi huo changamoto zinazowapata wanaume wa kisasa kwenye tendo hili zinatokana kwa kiasi kikubwa na ukosefu wa furaha, msongamano, lakini pia muongezeko mkubwa wa magonjwa yasiyo ya kuambukiza. Na hizi ni sababu kubwa kuliko sababu nyingine yoyote, kwamba ukiwa na stress, ukiwa na anxiety, ukiwa na uchovu wa kupitiliza, kwa hakika huwezi kuwa na ile furaha na ile hamasa ya kushiriki tendo la ndoa ipasavyo. Na hii ni sababu mojawapo. Na ndio maana ninashangaa sana watu ambao wanahangaika sana kutafuta dawa za kuongeza nguvu za kiume kwa hayo makabila uliyoyasema ambayo yamekuwa yakizunguka na kuteka advantage ya changamoto hii ambayo inawakumba wanaume wengi hapa nchini kwa sasa, kwa sababu pengine hawajui tu changamoto hii inasababishwa na nini. Changamoto hii kwanza ni physical, Ni changamoto ya kimwili. Kwa hivyo lazima uwe na afya njema, uwe huna magonjwa, lakini pia hautumii madawa kwa muda mrefu, madawa ambayo yanaweza yakasababisha kupunguza nguvu za kiume, sio madawa yote. Lakini pia uwe umetulia, uwe una furaha, una amani kwenye moyo wako. Sasa huwezi kuipata hiyo raha unayoisema kama huna hiyo furaha. Kwa hiyo nakubaliana na wewe Mheshimiwa Khatib Said Haji. Kwa hivyo naomba nitumie jukwaa lako hili Mheshimiwa Naibu Spika kutoa hamasa kwa mara nyingine tena kwa wanaume wote nchini na kwa wanawake vile vile kushiriki kwa kiasi kikubwa kwenye mambo yanayoendana na kulinda afya zetu, kufanya mazoezi, kula vizuri, kupumzika, lakini pia kufurahi, kucheka, kushirikiana na wenzako ili kuondoa msongo wa mawazo.
Mheshimiwa Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto.
Mheshimiwa Naibu Spika, nimshukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yake mazuri. Nikijibu sehemu ya pili ya swali la kaka yangu Mheshimiwa Hatibu Kai Haji, mbunge wa Konde. Tuna sheria ya tiba asili na tiba mbadala ya mwaka 2002 na kanuni zake. Kwa mujibu wa sheria hizo, dawa zote za tiba asili au tiba mbadala ni lazima zisajiliwe na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala baada ya kuwa zimethibitishwa na mkemia mkuu wa serikali pamoja na TFDA kwamba hazina madhara. Tamko langu kwa nchi, yoyote anayeuza dawa za tiba asili ambazo hazijasajiliwa anavunja sheria, tutamkamata na tutamchukulia hatua, ikiwemo dawa za kuongeza nguvu za kiume. Kwa hiyo hiyo ndiyo kauli ya serikali. Wanaofanya hivyo wanafanya kinyume na sheria. Na kutumia bunge lako tukufu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni watake waganga wakuu na waganga wakuu wa mikoa na wilaya kuwachukulia hatua wote wanaouza dawa za kuongeza nguvu za kiume ambazo hazijasajiliwa na Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala.